Ya so far tunashukuru Mungu tumefika salama, tumepokelewa vizuri na hali ya timu iko vizuri na tuko tayari kwa mapambano ya kesho. Tunashukuru Mungu kila kitu kiko sawa. Yeah.
Sawa. Hali kiujumla ya michezo ni back to back mwalimu. Ile hali ya fatigue kwa upande wa wachezaji inaweza ikawa ni sehemu ama ya kikwazo ama ni kwa namna gani ambavyo umeitatua kuelekea mechi ya kesho?
Hapana, ni inatokana na jinsi tumejiandaa. Kwa upande wetu nashukuru uongozi umeweza kusajili wachezaji wa wengi na wana uwezo mkubwa, kwa hiyo hakuna shida yoyote, tunaweza tukaweka mwingine. Ni swala tu la kujua nani tumpange nani na waweze kucope na kile ambacho sisi tunahitaji kutoka kwao. Kwa hiyo ni ratiba ambayo ndio lazima tuifuatishe, hakuna shida.
Sawa, ukitazama maandalizi ya msimu kiujumla pre-season kumekuwa na maandalizi sana kujiandaa.
Yeah.
Kadri muda unavyozidi kwenda kucheza hizi mechi inaonekana kama ni sehemu pia ya kuangalia wachezaji wapya na namna ambavyo wanaweza wakaingia kwenye kikosi. Vipi kwa upande wa nyota wapya na wale ambao wapo kikosini kwa sasa?
Ya, kwa kweli hiyo ndio changamoto tulipata. Ni unajua kama tuliweza kupata wachezaji wengi, ni wengi ni wapya, kwa asilimia kubwa sana ni wapya. Kwa hiyo tulihitaji muda wa kusema watuzoeane, waweze kujua tunataka nini, tunaendaje. Lakini pamoja na hiyo changamoto ndio maisha tunaenda nayo. Nikiangalia kwa mfano mechi ya kwanza tulicheza, the intensity kwenye ilikuwa ni tofauti na mechi ya pili, kwa sababu ni timu itaendelea inabadilika, inakuwa kutokana na matokeo na mashindano. Kwa hiyo lazima ni changamoto tutaendana nayo hivyo, hakuna shida, tutapambana, tutahakikisha kuwa tunafikia malengo yetu.
Sawa, mchezo na Coast wanapokuwa nyumbani ni mchezo mgumu. Coast wamepoteza michezo miwili mwalimu. Kesho unaingia na tahadhari gani? Ikiwa hata wewe hujapata matokeo mazuri kwenye season iliyopita.
Sisi bahati tunayo ku mechi mbili zote wanasema tumecheza ugenini, japokuwa hatujapata matokeo, lakini performance yetu ilikuwa juu, tumeendelea kupush zaidi. Kwa hiyo tumezoea kucheza mechi za ugenini, na kama kisi nilisema wengi ni wapya, kwa hiyo wameshika spidi, wameanza kujua nini ligi inahitaji, na sisi tunaendelea kuwajua. Tunafahamu kosi wakiwa nyumbani ni wagumu, kwa hiyo na sisi tutakuja wagumu zaidi, kwa sababu tunahitaji matokeo zaidi sana. Yeah.
Pamoja na hayo yote mwalimu, matokeo yanapatikana, lakini wakati mwingine unasema makosa ya kibinadamu huwa yanatokea kwa waamuzi, lakini upo mfumo sasa hivi wa football video support. Kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza kwenye ile engo ya kupunguza makosa kwa waamuzi?
Ya, kama kisi nimesema ni kibinadamu, kwa hiyo kosa la kibinadamu huwezi kuliepuka, na jukumu langu kwanza ni kudili na wachezaji wangu tupate matokeo. Mambo ya refa mengine, kuna kamati, kuna TFF wanahusika nayo. Kwa hiyo mimi na focus na kile napaswa kufanya, and then au mengine wataangalia wapi warekebishe, kwa sababu naamini maisha hauwezi kuanza huko, hakuna mwiko perfect. Kila mtu mpe time aende kutakua, ataangalia. Naamini uongozi kama kuna sehemu kuna changamoto watawekeza tena ili waweze kufikia ili haki itendeke sawa.
Sawa. Msimu huu umefanya usajili wa wachezaji wengi na kuna maingizo ya wachezaji wa kimataifa pia. Malengo hasa ya TRA tofauti na msimu uliopita ni yapi msimu huu?
Msimu uliopita mmeona kama the last 5 games tulikuwa tunatafuta kuingia hii ni top 4 ili tuweze kushiriki kwenye mashindano ya Afrika. Hayo ni malengo. Msimu huu tunaamini kuwa tutafikia malengo, kwa hiyo tunatafuta kuingia maile top 2, top 3, top 4, pale pale juu tupaki na sisi. Yeah.
TRA na mashabiki kila mkoa, kitu gani unawaambia mashabiki wa TRA kwa mkoa huu wa Tanga kuhusiana na timu yao kesho?
Yeah, TRA timu ya walipa kodi ni sehemu yoyote tukifika tuko nyumbani. Tumepokewa tuko nyumbani, kwa hiyo nina fursa tena kwanza kuwashukuru kwa support yao na tuwaalike kesho waje wengi waone timu yao ya msimu huu iko kwa kiasi gani, na imani kuwa tutawapa furaha ambayo wanahitaji kuona.